County are pushing for coast unity for purposes of getting the much-needed development from both the national and county governments.
Speaking during the memorial service for the Senate Speaker Amason Kingi's father, the late Kingi Mwarua Mkweha, at his family home at Kamale village in Kilifi County, the leaders led by Senate Minority Leader and Kilifi Senator Stewart Madzayo say that political stability was lacking in the region.
Well, top leaders are expected at the burial ceremony tomorrow.
Alitulea kwa shida sana, kwa shida sana hapa Kamale. Mzee alikuwa na kizazi kikubwa, manake kati ya hawa watatu ambao ni wamesimamisha hapa, kila mmoja alizaa zaidi ya mimba 9. Hawa watatu peke yake.
Nataka niunge mkono wale wote waliosema kwamba umoja wetu ni muhimu kama jamii. Tuko hapa kama viongozi kusimama na ndugu yetu Kingi Amason, Speaker wa Senate, kwa sababu ni ndugu yetu na ameshikilia sehemu kubwa katika serikali hii. Ndio maana tunahakikisha pia kesho sisi kama jamii tujitokeze kwa wingi, kwa sababu hii mazishi itakuwa na Kenya nzima kesho. Najua mazishi kali kwa watu, na kuko na viongozi, ili wakifika hapa kama alivyosema Lucas Maita, mama pia akiingia na noni anayenye yetu social.
Leo tuko hapa, nataka nitoe shukrani sana kwa nyote mliokuja, kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sote sisi tulimpenda mzee wetu, Mzee Mwarua, lakini Mwenyezi Mungu anazo sababu zake, na iliona ni wakati sasa wa kwenda kupumzika. Kwa hiyo yote, hata tungefanya namna gani, hata kama tungechukua daktari kutoka wapi, Mwenyezi Mungu alikuwa ameshasema siku hii ikifika nitachukua kiumbe changu.
Sisi tunatamani sana umoja, lakini umoja wetu iwe ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kujinyima na wale ambao wakiruhusiwa ama wakipewa nafasi ya kwenda pale mbele waonyeshe tajriba ya uongozi wa kuendeleza umoja wa pwani. Tukiwaamini ya kwamba mnaweza kuleta umoja, kiongozi yoyote yule, hiyo ndio siku ambao tutapata kwa hakika na dhati.
Meanwhile,